Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Zuchu anaendelea kuonyesha uwezo wake wa kukata mauno na ndo siri ya urembo au siri iliyomfanya Diamond akamng'ang'ania huyu binti. Mtasema oh, kana sura ya kawaida, lakini sasa za ndani ni kwamba kiuno anachopewa Diamond hajawahi kukipata sehemu yoyote. Mondi paka analia kama mtoto mdogo, anapiga kelele, anamuita paka kina Tifa kwa sababu ya mauno anaopewa na haka kabinti ka Kizanzibari. Ni hatari sana. Ni video moja ambayo wanashindana kukata mauno kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole. Video ambayo inaonyesha ubora wa Zuchu kitandani. Unajua jinsi mtu anavyocheza ndo tunamtafasia hata pia kitandani yupo hivyo. Kwa hiyo kama unacheza wewe ni mzito, tunaambia hata kitandani wewe ni mzito. Kwenye 6 kwa 6 basi wewe ni mzito fulani hivi, hawezi mambo yao yale unajua. Lakini hapa Zuhura anaonyesha uwezo wake wa kukata. Mwanzoni Zuchu pia alikuwa ni mzito kucheza, alikuwa hawezi, lakini sasa hivi amefanya mazoezi. Ni kama vile Tanasha Donna Oketch kipindi amekuja ameachana Diamond akawa amekuja, akaenda kucheza, akapanda pale akawa anacheza cheza, lakini akashindwa kukata. Watu wakamwambia oh, hajui kucheza, hajui kufanya nini, kiuno kizito. Tanasha akasema okay, hamnijui, acha nikafanya mazoezi alafu je nirudi tena. Lakini mpaka sasa hivi ukimwona Tanasha akiwa anacheza unaona kweli yes, mtoto ameshaiva, huyu mtoto wa moto kweli, hakamatiki, mpira wa moto. Sasa kuna video ambayo kaipost Juma Lokole hapo kwenye page yake ya Instagram, alafu wakiwa wanashindana yeye pamoja na Zuchu. Naona Zuchu hapa mmoja aka comment hapa, amecomment, ametia neno kwenye hii video. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone wanasema nini wadau kwenye comments. Nani kaua, nani katisha zaidi ya mwenzake. Kabla tuangalie video, Juma Lokole akaja akasema kwamba Zuchu wewe ni moto. Zuchu wewe ni moto. Kwa kiuno hicho ni hatari, wewe ni moto kweli kweli, wewe ni moto haswa. Zuchu akamjibu Juma Lokole, na ukanishinda, wewe ni hatari. Juma Lokole akasema hapana bwana, sijakushinda mimi. Wanasema kama Zuchu ukiweza vya chumbani inatosha, ya nini utuonyeshe na nje. Wasema kwamba Zuchu umeua. Wasema kwamba Zuchu yani anatiririka zaidi ya my own Zuchu. Sipendi hii Juma Lokole, haitakiwi umshinde Zuchu wangu. Ila Zuchu ana kiuno kilaini jamani. Wataalamu wa mambo, wataalamu wa kutazama wameshaona Zuchu ana kiuno kilaini sana. Wanasema kama Zuu unajua sana wewe kidogo, anayekukaribia yani kidogo ni Mondi best. Vipi leo tupostie photo mpo na Simba basi, tumemisi kuziona picha za wewe na Simba. Mashabiki hawa. Wasema Juma hata hivyo ndio ajishindanishe na wewe. Zuchu anawezaje kutushinda na wakati ni shoga? Aise. Zuchu alikuahidi kweli kiuno anacho. Juma kiuno chake ni laini na amekushinda kweli. Mimi mtazamo wangu Juma umeua sana. Zuchu umempiga za uso. Sasa tutubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu Kristo ndio njia pekee. Amen. Nasema siku nikiweza kukatika hata kidogo mtaani watanikoma, nitakatika hata kama zinapigwa kwaya. Wasema sio vitu vya kufurahia hivi kabisa. Mungu atulinde na atulindie vizazi vyetu. Juma Lokole utachezaje na hivyo na mwanaume huyo? Anasema kwamba Juma Lokole wewe ni hatari, ni kiboko na haya yote umo tu, ndio maana huwa si kweli kwenye kundi la wanaume. Anasema Juma umemshinda mpaka Zuchu, sio kwa miuno hiyo, mtoto wa kike. Wewe ni zaidi ya mtoto wa kike. Anasema ana shida huyu msanii wenu, kiuno watazani ni jiwe la jamani. Anasema kwamba ndio maana wanawake wameonekana ni wengi kwenye sensa, kumbe na kina Juma wapo. Anasema Juma ni balaa, uno la taratibu, uno fujo dadek. We mwamba wewe ni hatari. Kama upo single usiangalie status zangu. Anasema Juma una kiuno kilaini kama jamani. He? Juma umetisha sana, umemshinda hadi Zuhura. Anasema jamani, Juma ananizidi mpaka na mimi. Yaani Juma anakata mauno. Wanasema wake wa Mondi Washindana kukatika, alafu Juma ana struggles. Jamani, jamani. Wasema kwamba kwa wanawake wote wa Mondi ambao ushakuwa nao, Zuchu ni kiboko, hakuna wa kumfuata kwenye swala la kukata mauno. Yuko vizuri sana, umemshinda kila mwanamke, na wenda ndio siri ya pekee ya wewe kuwa na Mondi, kwamba kwa wanawake wote ambao Zuchu Mondi ashakuwa nao kwenye swala la kukata kiuno, Zuchu yuko vizuri sana. Wewe si ni msanii? Ni kwa msanii lazima ujue kidogo mambo ya kucheza, kukata mauno. Kwa hiyo sidhani kama hata kina Tanasha ndio siku hizo anakata mauno, kina Zari nini hivyo. Zari kipindi bado ni msanii alikuwa anakata kiuno kweli. Anasema anko umemwaga miuno ya uzazi kabisa Juma Lokole. Ni hatari. Wasema kwani mnawezaje wezaje, mbona mimi miguu inaumaga nikianza kucheza hivyo. Wasema nani kamuona Masha Matiti na yeye anajaribu kucheza. Asema umeua bwana Juma Lokole, umemkalisha Zuchu. Juma mwanaume hataki viuno wewe. Uwi ni usingizi wa kaka yako Juma. Wasema kwani Zuchu amejifunzia wapi kucheza? Mbona alikuwa hajui na sasa hivi ni baraa. Wasema kama sometimes tumkumbuke Mungu jamani. Wasema kwamba we baba mbona unamzidi mke wa bosi? Wasema kwamba mbona unamshinda Zuchu? Mimi nakupenda tu bwana. Yaani aswa nikikuona ICU Juma Lokole huwa najisikia amani sana. Wanasema kwamba Allah atuepushe na hii mitihani, maana tunakosea mpaka kero. Ila basi tu Mwenyezi Mungu atuhurumie na atunusuru na adhabu yake. Wanasema hilo ndio uno la ugane, sio inabidi ulitole udadavu. Ah, jamani. Wanasema habadilishi jamani, jamani. Sensa ijayo tutapunguza idadi ya wanaume, maana Juma Lokole si mwanaume. Wanasema inaitwa Lokole mali za Big Blow. Jamani, we Juma wewe una uhakika wewe ni mwanaume? Wasema Lokole una kiuno laini Diamond ana Ah, jamani, nchi ngumu sana. Hii nchi ni ngumu sana. Nasema hivi Juma, tukuweke kwenye kundi gani? Wewe ni mwanaume au mwanamke? Wanasema Zuchu anatumia bule, ataumia bule huyo Juma kashazoea. Alikuwa ni mcheza dansi. Wanasema kwamba Juma umempita huyu. Wanasema kwamba mke na mke mwenzake. Kumekucha, kumekucha jamani, habibi. Nasema lakini Juma wewe, umenishinda tabia. Juma umenishinda tabia kabisa. Acha niseme tu ukweli. Umenishinda tabia. Kwa kipi kafanyeje kwa kucheza hivyo? Yuko vizuri, mwacheni acheze. Si ni kawaida? Kawaida. Anaonyesha uwezo, ufundi, anaonyesha yeye upande wa pili upoje, kwamba kiachana issue ya umbea umbea, pia naweza nikawa nikajiajiri kwenye swala la kucheza. Kwa hiyo mwacheni acheze, mwacheni enjoy kabisa. Mambo ni mengi. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako chini sio nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu mimi ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Chao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.